Of course mimi naitwa John Simon Josi, ni wakili wa serikali kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ambayo iko chini ya Mkurugenzi wa Mashtaka. Tuko hapa viwanja vya Furahisha ikiwa ni kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kampeni yake ya Mama Samia Legal Aid. Sisi kama wadau ambao tunafanya kazi za kisheria tukiwa chini ya Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka nchini, tumeungana na rais wetu kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za kisheria ambazo zinawakabili wananchi na hususani katika taasisi yetu ambayo ni Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ofisi hii ambayo iko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria na ambayo majukumu yake makubwa ni kusimamia masuala yote ya kijinai hapa nchini, ikiwa ni kupokea mashauri yote ya jinai, kusimamia shughuli za upelelezi, kufungua kesi mahakamani na kuhakikisha kwamba mambo yote ya kijinai yanaenda kama ambavyo utaratibu wa kisheria unataka. Kwa ufupi sana, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni ofisi ambayo ilianzishwa na gazeti namba 49 la serikali la mwaka 2018, na kama inavyojulikana kwamba mamlaka ya kuendesha mashauri ya jinai amepewa mkurugenzi wa mashtaka nchini chini ya ibara ya 59B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kushirikiana na serikali chini ya wizara ambayo tunaifanyia kazi, tunatoa ushauri wa kisheria katika masuala yote ya kijinai. Kwa hiyo wananchi wote ambao wapo katika mkoa huu wa Mwanza wanaweza wakafika katika banda letu la Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kama kuna changamoto zozote ambazo zinawakabili kuhusiana na kesi zao za madai au kama kuna malalamiko yoyote ambayo yana uhalisia wa kijinai ndani yake, tutayafanyia kazi, na yale ambayo yanaweza kumalizika hapa hapa tutayamaliza hapa, na yale ambayo yanahitaji maelekezo zaidi tutaweza kuyatolea maelekezo zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tuko tayari kuwahudumia, na kwa sababu huduma hii tunaendelea kuitoa tangu jana mpaka itakapofika mwisho ambayo itakuwa ni tarehe 27 ya mwezi huu. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wananchi wote kwa ajili ya kupata huduma za kisheria ili iwe ni kukamilisha kile ambacho rais wetu amekianzisha, na kwa kuwa ametaka wananchi tuweze kuwafikia katika maeneo yao, tumefika, hivyo waweze kufika kwa ajili ya kupata huduma zetu, na huduma hizi ni bure kabisa, tunazitoa hapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana.